Wakishakuwa wanafanya hivi wanajitetea, wanasema, anawanukuu Mwenyezi Mungu asema, ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu hawa vipenzi hivi tunavyofanya, illa isipokuwa liyukaribuna, watusogeze sisi, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, zulfa, kwa ukaribu. Sisi hawa hatuwaabudu isipokuwa watusogeze sisi kwa Mwenyezi Mungu kwa ukaribu. Yani wanavyojitetea. Kwa sababu nafikiri sisi tunaabudu hao. Hawa hatuabudu, hawa ni wasila tu, hawa ni njia tu ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu, watusogeze kwa Mwenyezi Mungu kwa ukaribu. Yani wanamuona Mwenyezi Mungu tuseme kama vile rais. Sasa wewe huwezi kumfikia rais mpaka uwe na urafiki na mtu labda yuko Ikulu, umefahamu, au rafiki yake, ili upate kitu cha kukusogeza. Au mtu mmoja tajiri mkubwa sana huwezi kumfikia, ukatafute shemegi yake hivi ili akufikishe. Sasa unamuona Mungu yuko mbali na watu, kwa hivyo lazima tutafute vitu vya kutusogeza kwake. Lakini Mwenyezi Mungu yuko karibu na watu, kaifungua njia. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja wangu wema kuhusu mimi, sharti hilo tu, ibadi, waja wangu wema, fa inni qaribun, basi mimi niko karibu. Uwe mwema tu, wewe ukishakuwa mwema tu unaabudu, utakuwa karibu kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa muovu, unaasi, umejiweka mwenyewe mbali. Ziao najitetea. Sasa maana abuduhum, hatuwaabudu hawa aulia tena, hum hakusema ha maana abuduhum, inaonekana hivyo vipenzi ni watu, ni watu waliokuwa wakiwaabudu. Na ukirudi kwenye historia ya Maka, katika yale masanamu makuu yaliyoabudiwa, utakuta aghlabi yake yalikuwa watu. Kama kule tulisema kwenye Suratul Najmi kule, kasema afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra alakumudh dhakaru wa lahul untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Afara'aytumul lata wal uzza, je, mmemwona Lata na Uzza, wa manata thalithata al-ukhra, na manata yule watatu mwingine. Masanamu makubwa haya matatu aliyoyataja Mwenyezi Mungu ndio yaliokuwa na mashabiki wengi wa kuyaabudu enzi zile. Lata alikuwa mtu binadamu, na wanasema katika historia kana Lata kana yalutu suwaiqa lilhajiji, alikuwa akiwaandalia bumbwi mahujaji. Bumbwi ndo hii siku hizi mnaita nini nyie, ya tende hii na maziwa hii mnaokunywa siku hizi nini mnaita nini? Shurba, sio shurba bwana, tende inasagwa alafu inachanganywa na maziwa, mnakunywa sana kwenye maglasi mwezi Ramadhani, mnaita nini? Juisi ya tende ndio hiyo, lakini ina jina lake, ndio ile, ndo sawiki ile, ndo sawiki. Kila mtu ana jamii yake ya bumbwi. Liko la tui, liko la maziwa, umenifahamu? Liko la tui na mchele. Nafikiri watu wa bumbwi ni watu wapi? Wanafanya nini? Wanafanya bumbwi la nini? Tui na nini? Na chicha, eh? Ndio nafikiri tui na chicha. Lakini almuhimu ni kitu kimoja cha majimaji kama maziwa au tui, halafu na kitu kingine kinachoweza kuliwa. Wale wanachukua tende wanaitoa kokwa, halafu wanachukua maziwa na aghlabu ya ngamia, halafu wanaipiga kama vile blender kwa mchapo, inachanganywa pamoja, halafu linaachwa kwenye baridi baridi, tena wao wanalifanya zito zito, unakula kama pudding, sio kama hivi unavyokunywa kama juice, anakuwa zito hasa, unakula alafu unajiramba. Mmemkuta mmoja akalifanya kwa fenesi na maziwa, Fenesi bivu tena maziwa. Nikamwambia Allah bwana, sawa, ndio kila mtu na vile anapofanya. Lakini vitu viwili, kimoja kinakuwa ni kitu kigumu kigumu kidogo, alafu kingine ni maji maji, vinachanganywa pamoja. Sasa huyu alikuwa akiwaandalia sana wale wanaokuja hija pale, kwa sababu wakati mwingine inakuwa joto na nini tafrani, akiwapelekea ile bure, wanakunywa wanafurahi. Alipokufa watu wakalitukuza kaburi lake, wakawa wanakwenda kaburini wanatawasali. Miaka nenda miaka rudi, wakaona tena kaburini mbali, wakamchonga kakamata beseni hivi lina mzigo ule wa bumbwi, yuko hivi, wakawa wanamuomba pale kama sanamu. Ndo asili ya kumwabudu. Uzza alikuwa mwanamke mmoja anatibu watoto magonjwa kama vile degedege, si nini, akizaliwa mtoto kifaduro, si nini, alikuwa yeye ana matibabu, ana mshipa wa ngiri, sijui ana mpaka mafuta, ana mkanda nini, yuko namna hii, hodari sana yule bibi. Akafanya hivyo. Baadaye alipokufa watu wakawa wakipata tatizo, hakuna mtu wa kuwatibu, wanawachukua watoto wanakwenda kaburini, wanamuomba huko huko uliko, mwambie Mungu asaidie na nini na nini, wewe uko karibu huko, liukaribuna ila Allahi zulfa. Unaona, atusogeze kwa Mwenyezi Mungu kwa ukaribu zaidi. Mwisho akaona kwenda kaburini mbali, wakamchonga, akakaa na mtoto anabembeleza hivi, wakaanza kumwabudu. Umeona asili yake, walianza kidogo kidogo tu, kidogo kidogo. Hum ma naabudu hum. Manata ndo kidogo maelezo yake yako tofauti. Wasema Manata ni jiwe kipara lilikuwa kwenye mlima katikati baina Maka na Madina. Sasa watu wa Madina walipokuwa wakija Maka kwa ajili ya ibada za hija, wanachukua mbuzi mmoja au kondoo mmoja, wanakwenda juu kule wanachinja kwenye lile jabali juu, kama kuna uwanda hivi kipara, wanaimwaga ile damu pale, alafu wanakata kata nyama wanaacha, ndege wanakuja wanakula, afu wanakwenda zao. Wasema tushatoa kafara kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya safari yetu, mabalaa yote majini madubwana gani yasitukute tena. Mwisho likaabudiwa lile jiwe la Manata. Sasa wakati mwingine kutukuza viumbe kupita kiasi kuna za shirki. Sisi sasa hivi tuna matatizo ya kisiasa. Kiongozi wa kisiasa akipendwa sana, mara ndo asikia huko kaburini kwake kumesikika perfume, mara kuna hili, ndo yale yale. Mimi nakwambia ninatoa tahadhari, yale yale. Atafika mtu ataanza kwenda kutawasali pale, mzee wewe ulikuwa karibu huko, sasa hivi umeshasogea sana, mwambie Mungu mimi nina shida, yale yale. Umefahamu? Pale penye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Saudi Arabia wameweka askari pale, wana virungu pale. Ukisogea sana pale unachezea kirungu. Wairani wanapiga kelele kwa kweli, oh, mnatupiga nini? Wakiachiwa watu watamwabudu Mtume. Kuna baadhi ya Wairani walikuwa wanakwenda pale, ana picha yake mwenyewe kapiga, anaikunja alafu anairusha mle kaburini. Alafu akirudi anasema mimi na Mtume tumelala ubavu mmoja. Kalala hapa, mimi nimeanguka pale pale na mimi nimelala. Siku ya kiyama tutafufuliwa pamoja. Picha tu karusha. Wengine walikuwa wanakwenda na visu wanakwangura ule udongo wa kaburi ule kwenye ukuta ule, anautia kwenye mfuko, anakwenda kutengeneza herizi. Akiumwa mwanawe anamfunga kwenye shingo. Na watu wema ndio wenye kupata mtihani. Husikii watu kwenye kaburi la Firauni wanataka kwenda kuchukua udongo. Huwezi kusikia habari hiyo. Umenifahamu? Kaburi la Hitler sijui, kaburi la Mussolini, sijui kaburi la nani, mijitu mikorofi mikorofi. Huwezi kusikia watu wanataka kwenda kuchukua udongo, wanataka kurusha picha mle wapi? Lakini makaburi ya watu wema ndio hivi. Sasa kama hatukutahadhari tukazuia watu wema baadhi ya mambo wasifanyiwe, tutaingia kwenye shirki. Kwa sababu asili yake ni yule anayependwa ndo anayeabudiwa, sio anayechukiwa. Maana abuduhum illa liqaribuna ila Allahi zulfa. Wanajitetea, hatuabudu isipokuwa tusogeze kwa Mwenyezi Mungu kwa ukaribu zaidi. Kumuona kama Mungu uko mbali na sie, kachagua kukaa karibu na wale. Kwa hivyo bwana, hebu tuvuteni mikono na sie tufike huko. Hayuko hivyo Mwenyezi Mungu. Dhana potofu hiyo. Inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, hakika Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao katika haya ambayo wanatofautiana. Kwa nini anasema hivi atahukumu baina yao? Kwa sababu wale wengine walioabudiwa hawakutaka kuabudiwa.
Wao wanaweza kuwa hawakutaka. Kwa hivyo hawa wanaoabudu siku ya Kiyama wale wakasema, kwani tulikuambieni sisi? Si mlijifanya wenyewe tu. Hilo lenu goma hangaikeni nalo. Kwa Nabii Isa si atawaruka watu? Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alayhim. Atawaruka Nabii Isa, atawaruka, sikuambia bwana. Ataulizwa, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, wewe umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako kwa ni miungu miwili dhidi ya Mwenyezi Mungu? Wasema subhanaka, sijasema bwana. Kwa hivyo si kila anayeabudiwa kama ni kaburi au nini au sanamu kwamba kataka abudiwe. Kwa hivyo siku ya Kiyama patahukumiwa baina yao katika haya. Umenifahamu? Lakini wengine wanayaona hapa hapa duniani yanaanza, alafu hawayakatai. Ndio maana siku hizi wanasema wanazuoni kwamba ukishakujiona unapendwa sana na kikundi chochote cha watu, basi weka wasia mapema. Eh bwana, mimi msije mkaniabudu bwana. Nikifa kaburi langu nataka baada ya ziara za kawaida za kutembelewa, sitaki kitu kingine. Msije mkanichonga mimi, msije mkanifanya hivi mimi, msije mkani. Aweke wasia mapema akishaona ishara za kupendwa sana, ili siku ya Kiyama awe na hoja, mimi niliwakataza kama vile Nabii Isa, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu llaha rabbi wa rabbakum. Imependekezwa hiyo sana. Ukishakujiona wewe unakubalika sana, anza kuchukua tahadhari. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa sababu unaweza kuuachia mlango watu wakaingia. Haya, inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, Mwenyezi Mungu hukumu baina yao katika wanaotofautiana. Inna Allaha la yahdi, hakika Mwenyezi Mungu hamuongozi man huwa kadhibun kaffar, yule ambaye ni mwongo tena kafiri mkubwa, Mwenyezi Mungu hamuongozi. Madhali kisha kufuru na anasema uongo, hao hawatapata mwongozo. Kaonesha wazi kwa wale wanaoabudiwa bila wao kutaka watakuwa na nafasi tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amuongozi yule ambaye ni mwongo tena kafiri mkubwa, anazua tu mambo na anakufuru. Aya ya 4, lau arada Allahu, na hii lau tunaisema siku zote, harfu mtinai limtinai. Ile laula ni harfu mtinai liwujudin, hii lau ni harfu mtinai limtinai. Katika mambo ya lugha ni herufi ya kukataa kwa kuto kuwepo jambo. Yaani nikikwambia hivi, samani sana, lau ungekuwa mwanamke ningekuja kukuposa. Usikasirike sana, kwa sababu ile lau manake we si mwanamke, halipo ati lile. Ndio maana nikasema unge na ninge kuja, si inategemea ungekuwa ninge kuja. Ingawa haipendezi kwa mwanamume mwenzio kumwambia hivyo, maanake umemind kwa kipi sasa? Mpaka sababu huyo mwanamke hayupo, ina maana lazima umfananishe na huyu, atakasirika kidogo. Lakini ni lau harfu mtina'in limtina'in, inaonyesha kuwa lile jambo halipo, na ndio maana hilo jingine halikuwepo, kwa sababu ya lile la kwanza halipo na hilo la pili nalo halipo. Tofauti na laula. Laula moja linakuwepo, moja halipo. Lakini leo tunaisoma lau, tusende zaidi. Harfu mtina'in limtina'in. Hebu tuseme sote, harfu mtina'in limtina'in, harfu mtina'in limtina'in, harfu mtina'in limtina'in. Basi inshallah itakaa kichwani kwa wale watu wazima wenye vichwa vinavyotoa toa mambo, haitoki. Wengine wanaandika naona. Kasema lau arada Allahu, kama angetaka Mwenyezi Mungu, ina maana hajataka. Kama angetaka Mwenyezi Mungu aniyattakhidha waladan, kufanya mtoto, angetaka kufanya mtoto, hakutaka. Kwa hivyo ndio ile kwambia ungekuwa mwanamke, ndio hujawa mwanamke hivyo, ndio maana kwambia unge, ange, ngeli.
Lau arada Allahu, angetaka Mwenyezi Mungu anyattakhidha waladan, kufanya mtoto, basi lastafa mimma yakhluqu, angeteua katika anachoumba, ma yashau, anachokitaka. Hakuna wa kumzuia hata. Angetaka angefanya, na chochote angekiteua, malaika, mtume, mtu, chochote angekiteua. Pana mambo mawili hapa yanataka ufafanuzi. Moja ni kwamba Qur'ani imemkatalia Mwenyezi Mungu mambo mawili juu ya kuwa na mtoto. La kwanza imesema hakuzaa, lam yalid wa lam yulad, nas, maneno wazi wazi, hayajapinda popote, hajazaa wala hakuzaliwa. Hakuna kitu hicho kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Halafu la pili, mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahin, wala hajafanya Mwenyezi Mungu mtoto. Manake kuna kuzaa na kuna kupanga au kufanya mtoto, ni vitu tofauti. Wazungu wana kitu wanaita adopted son. Adopted son manake ni kwamba mfano mke na mume hawapati mtoto, wanakwenda mahala wanaomba wapewe mtoto, wanapewa, alafu wanakwenda kumsajili kwa majina yao na anakuwa mtoto wao kwa mujibu wa sheria zote na hata kurithi. Anaitwa adopted son, yani mtoto tu wa kupanga, si wa kuzaa. Sasa wamepata mgogoro kidogo watu wa dini ya upande wa pili wanaosema Mungu ana mtoto. Tena umezuka katika karne za hivi karibuni, yako makanisa yamezuka Ulaya na hasa Marekani, yanasema tunakubaliana na Waislamu kwamba Mungu hakuzaa, lam yalid wa lam yulad, lakini kamchagua tu Yesu kuwa mwanawe, kampanga tu. Umefahamu? Wamekwepa kidogo lile la kusema kazaa, lile wanasema liko sawa kama ilivyo kwenye Injili, kama kitabu cha Isaya. Sikia ee Israeli, Bwana wako Bwana wa majeshi hakuzaa wala hakuzaliwa. Iko huko kwenye Isaya, Bwana wa majeshi hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hivyo wasema kweli lam yalid wala yulad iko sawa, lakini tu kaamua tu kwa vile kaja bila baba, kampenda, kamwonea huruma, basi kasa huyu basi atakuwa mwanangu, kwa kutengeneza tu. Kwa hatua hiyo wakubwa wa makanisa wamekasirika. Kwa nini? Kwa sababu ametoka kwenye msimamo ule wa kwamba Mungu kazaa. Lakini na huku kwetu bado hatujawakubali. Sisi tunawaambia hata hilo la kuchagua kuwa huyu mwanangu hakufanya. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wamebaki kati na kati na kati. Sasa Qur'ani inakataa yote mawili, lam yalid wa lam yulad, na kule walam yattakhidh sahibatan wala walada, mattakhadha Allahu min waladin, Mungu hajafanya mtoto, hata ule wa kupanga kusema huyu mwanangu hajafanya. Tumefahamiana vizuri hapo? Si kama kocha wa Yanga aseme leo watoto wangu wamecheza vizuri, wanangu, kwani wanawe kawazaa yule kocha. Sasa Mungu hata hilo tunasema sisi katika dini yetu hajafanya. Tumeelewana vizuri hapo? Ndio hii hapa. Sasa ndio maana akasema lau arada Allahu an yattakhidha waladan, kama Mungu angekuwa anataka kufanya huyo mtoto wa kuchagua tu, kama angetaka hashindwi, basi lastafa, angechagua au angeteua, mimma yakhluqu, katika anachoumba, ma yashau, anachokitaka. Hakuna wa kumkataza wala kumzuia. Subhanahu, utakatifu ni wake. Hakufanya hivyo kwa sababu ni udhaifu. Kwani wale wanapokwenda kuchukua mtoto si kwa sababu hawajazaa, na kwa sababu wao wanategemea kurithiwa na wanategemea kuzeeka wasaidiwe. Sasa Mungu anategemea nini mpaka akatafute mtoto? Anategemea mrithi? Kwani yeye anakufa? Hasa atengeneze wa nini? Hakuna sababu.
Kwa hivyo hakufanya, ametakasika. Huwa Allahu alwahidul qahhar, yeye ni Allah mmoja tena mwenye nguvu zote, hashindwi na jambo hata moja. Hahitaji msaada, hahitaji mtoto, hahitaji kurithiwa, hahitaji chochote. Hakuna mantiki hata ya kuchagua kutengeneza mtoto. Hana mrithi, hahitaji successor kwa kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo msimamo wetu ni huo. Kwa wale wanaosema kazaa tunakataa, na wale wanaosema kachagua tu kiumbe fulani awe mwanawe pia tunakataa. Tumefahamiana vizuri hapo? Ile itikadi yao ya zamani hatuitaki, na hii mpya waliokuja nayo hatuipokei. Sisi tuko pale pale, lam yalid wala yulad wala yattakhidh sahibatan wala walada. Ndio msimamo wa Uislamu katika jambo hili. Tumefahamiana eh? Alafu anaonesha kwa nini Mwenyezi Mungu ni peke yake. Khalaqa samawati wal ardha bil haqi, kaumba mbingu na ardhi kwa haki, si kwa upuuzi wala kwa mchezo. Anajua analolifanya, anayo malengo katika hii dunia na malengo katika akhera. Huu ni uwanja wa mtihani, liyabluwakum ayukum ahsanu amala. Nyote nyinyi mmekuja hapa kufanywa mtihani, hana mwanawe humu, nyote waja wake. Kila mmoja anafanywa mtihani kwa namna yake. Asideke mtu hapa katika uwanja huu wa dunia. Sote ni waja wa Mungu, hatudeki kwa Mwenyezi Mungu, hatubemendwi sisi. Tumefahamiana? Sote lazima tujipinde. Mtume sallallahu alayhi alipokuwa akisali mpaka miguu yake inavimba, Bibi Aisha anamwambia kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kwa nini unajitesa namna hiyo, ushasamehewa makosa? Asema afala akunu abdan shakura, basi nitashindwa vipi kuwa mja wa shukurani baada ya kusamehewa makosa? Hii ni shukurani yangu. Sasa nani anadeka humu katika hii dunia? Hakuna cha kudeka humu dunia, sote sisi ni waja wa Mungu. Huu ni uwanja wa mtihani, malipo yako akhera. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi yukawiru al-laila ala an-nahari, anauzungusha usiku juu ya mchana, wa yukawiru an-nahara ala al-laili, na anauzungusha mchana juu ya usiku. Lakini neno la kizamani anauviringa, yukawiru, anauviringa, ndio kuuzungusha hivyo, kama vile unavyoukunja wewe mkeka ukauviringa. Lakini tunatafsiri Kiswahili ambacho kila mtu aweze kukifahamu, kwa sababu tunajua mitandao hii wanatuangalia sehemu mbalimbali. Wengine wanasema anauviringa, inawezekana akaona neno gumu sana la kizamani. Sasa anauzungusha usiku juu ya mchana na anauzungusha mchana juu ya usiku. Anauviringa usiku juu ya mchana na anauviringa mchana juu ya usiku. Kuna kuwa na mwingiliano mkubwa baina ya usiku na mchana, kwa sababu hakuna gap ya kwamba huu si mchana wala si usiku, ama iwe mchana ama iwe usiku, basi njia ni mbili tu, hakuna cha tatu hapo katikati. Sema mchana una hatua zake za kuingia na kutoka, na usiku nao una hatua zake za kuingia na kutoka. Mchana unaingia kwa kuchomoza jua na unatoka kwa kuzama jua, na usiku unaingia kwa kuzama jua na unatoka kwa kuchomoza jua. Hakuna gap baina usiku na mchana. Kuna hatua tu za mchana, asubuhi, mchana wenyewe uliokuwa kindakindaki wa jua kali, na mchana uliopooza kwa jioni lala salama. Halafu kuna usiku unaoanza, halafu kuna usiku uliokuwa totoro umesheheni kiza, halafu kuna usiku ulioyoyoma unaingia tena asubuhi. Zile ni hatua tu za usiku tatu, na hizi hatua za mchana ngapi? Tatu. Lakini ndio anauzungusha usiku juu ya mchana na mchana juu ya usiku, au anauviringa usiku juu ya mchana, mchana juu ya usiku. Na kaanza na usiku. Mara nyingi anaanza na usiku Mwenyezi Mungu, waja'alna al-laila libasa wan-nahara. Mara nyingi anaanza na usiku, mara nyingi katika Qur'an. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun yatikum. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun yatikum. Anaanza mara nyingi na usiku. Na hii wanasema nini?
Wanasema usiku ndio chanzo, mchana umezuka, kwa sababu jua si limeumbwa. Sasa kabla ya kuumbwa jua ilikuwa hali gani? Ya usiku au ya mchana? Usiku. Maana usiku ni hali ya kutoonekana jua. Sasa jua kabla halijaumbwa ulimwengu ulikuwa na kiza. Kwa hivyo usiku ndio asili, mchana ni kitu kinachokuja. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio maana mantiki ya kuanza usiku alafu kaja mchana mara nyingi inakuja hivyo, ingawa wakati mwingine kama shalianza jua pale kusema washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal laili idha yaghsha. Pale kaanza na nahari kwa sababu kujua kashalitaja washamsi. Sasa ushalitaja jua tena unataja usiku vipi? Baada ya jua kuchomoza kinachofuata ni nini? Ni mchana. Lakini mara nyingi anaanza na usiku halafu analeta mchana. Yukawiru laila ala nahari, anauviringa au anaubiringa usiku kwenye juu ya mchana, na anaubiringa mchana juu ya usiku, manake anauzungusha. Haya akayafanya yeye peke yake, hakuna aliyeyatia mkono haya yote kayafanya yeye kwa amri yake ya kun fayakun. Sasa tena vipi mnakwenda kumwabudu mwingine? Na nyinyi nyote mmezungukwa na huo usiku na mchana, maisha yenu yote hamwezi kutoroka mkapenya mkauondoka mchana mkauondoka usiku, kakuwekeni humo ndani. Sasa tena vipi mnakwenda kumwabudu mwingine? Vipi mnakwenda kumzulia kuwa ana mtoto na yote kayafanya yeye na hafi? Na mbele anaisema wazi wazi, wasakhara shamsa wal qamara, na akavitia kwenye utii, akavidhalilisha, akavitiisha, vikawa vinafuata amri. Jua na mwezi vinakwenda kwa amri yake. Tajri li ajalin musamma washamsu tajri li mustaqarrin laha, vinatembea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Aloliambia jua lizunguke nani? Aloiambia dunia izunguke nani? Aloiambia mwezi uzunguke nani? Amri za Mwenyezi Mungu ndio zinaendesha ulimwengu peke yake. Tena vipi nyinyi mnakwenda kufikiria kuabudu vingine? Maana abuduhum illa liukaribuna. Ukaribisheni vipi bwana? Kwani umeambiwa Mungu uko mbali mpaka usogezwe? Jisogeze mwenyewe, ndio mtihani uliopo. Jisogeze kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu, kwa kutii amri zake. Huna haja ya kupitia kiriofu, direct nenda. Wasakhara shamsa wal qamara, na akavitia kwenye utii, akavipa amri na vikatii jua na nini na mwezi. Na jua ni kubwa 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 kuliko dunia. Watu tu wanataka kutuletea picha karibu tu tufahamu wataalamu kwamba wanasema ukubwa wa dunia ukilinganishwa na jua inawezekana kama ni chembe ya uwele katika ungo. Huu ungo wanaotia kina mama kupeta peta na nini, alafu kachukua chembe moja hivi, au kama kokwa ya papai moja tu itumbukizwe mle. Sasa ndo ule ukubwa wa jua, ndo ule ungo, na dunia ndo kile kikokwa cha papai. Zitaingia ngapi mle kokwa za papai kwenye ungo mmoja? Hili ni jua ni kubwa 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 kubwa, si mchezo. Wanasema kutoka hapa tulipo sisi duniani mpaka kwenye jua, wanakadiria tu wataalamu, ni maili milioni 93 mwendo wa mwangaza. Yaani hivi mwangaza unapokwenda kwa kasi, basi utakwenda kwa kasi yake maili milioni 93 kwa makadirio tu. Sasa tena wenyewe wanajua mambo ya hesabu zao. Ala kul hal, sisi tunachosema jua ni kubwa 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 kilinganishwa, lakini mwezi ni mdogo mdogo mdogo, robo ya dunia. Yaani hii dunia yetu ukigawa mafungu manne, labakia fungu moja ndio sawa sawa na mwezi, na hauko mbali sana. Ndio maana wameweza kufika wataalamu, na hauunguzi. Una mchanga mweupe kama mchanga wa pwani.
Jua linapopiga upande ule kule, ule mchanga unang'ara. Sisi tukiwa huku kwenye kiza ndio tunaona kule mwezi unang'ara. Sasa sisi tunakuwa upande wa kiza, hatulioni lile jua. Ule mwangaza wa jua ni mkubwa, unafika kule. Kwa hivyo ule mwangaza unaleta tena mng'aro kwenye ule mchanga, ndio tunauona vile. Na ukiona wakati mwingine kama una maalama maalama, wasema ile ni milima, mabonde mabonde, hakujakaa sawa sawa, si tambarare wote ule. Hayo ni mambo ya kijiografia. Basi kullun yajri li ajali musamma, vyote hivyo vinatembea kwa muda uliopangwa. Vyote vinatembea kwa muda uliopangwa. Jua linatembea kwa muda uliopangwa, mwezi unatembea kwa muda uliopangwa, usiku na mchana vinapatikana kwa muda uliopangwa. Muda uliopangwa na Mwenyezi Mungu. Wako hapa waliotafsiri kwamba mpaka siku ya Kiyama iwe ndio mwisho. Ajalu musamma, wakasema ni siku ya Kiyama, kwamba itakuwa dunia haizunguki, jua halifanyi kazi tena, mwezi haufanyi kazi tena, vitu vimesha expire vyote, basi dunia imekwisha, sasa ni akhera. Ndio ajalu musamma, wengi wametafsiri hivyo. Lakini wako waliopita ajalu musamma kwa muda uliopangwa ndio huo kwamba dunia usiku na mchana ni masaa 24, ndio muda uliopangwa, 24 hours. Ikitokea usiku ukawa mrefu, mchana utapungua. Ukitokea mchana kuwa mrefu, usiku utapungua, kwa sababu lazima wagawane yale yale masaa 24. Hakuna siku inayozidi masaa 24. Hasa itakapokuwa mchana umezidi masaa 12, umeula usiku. Na usiku utakapozidi masaa 12, utakuwa umeula nini? Mchana. Na hapa katikati, hasa huku kwetu, kuna hii nusu saa ndio inaoleta mambo hii. Wakati mwingine dakika 20 zinaleta mambo ya kuwa wakati mwingine mchana unazidi kidogo, wakati mwingine usiku unazidi. Aghlabu katika misimu ya kiangazi unakuwa usiku mfupi, mchana mrefu, wakati ule wa jua kali na kiangazi. Na aghlabu wakati wa kipupwe labda na vuli hivi, usiku unaweza kuwa mrefu kuliko mchana, lakini ni kidogo kuzidiana zidiana. Yote ni ajali musamma. Na mwezi nao na jua vyote ajali musamma, kwa sababu jua nalo liko kwenye mzunguko wake na dunia iko kwenye mzunguko wa jua. Dunia inalizunguka jua kitaalamu, haitulii, kila inavyokwenda inalizunguka jua, na ikimaliza mzunguko wa kulizunguka jua dunia inakuwa tayari ni siku 365 na robo siku. Robo siku ni masaa 6. Kwa siku 365 na masaa 6 kwa hesabu walizopiga wataalamu wa jiografia, ndio dunia inamaliza mzunguko wote wa kulizunguka jua, ndio tunapata mwaka. Ule mwaka una zoni 4. Una wakati limekaa kwa upande wa kusini, kuna wakati imekaa kwa upande wa kaskazini, kuna wakati imekaa kwa upande wa mashariki, kuna wakati upande wa magharibi. Na zile zoni zinazaa misimu, ndio tunapata hiyo kiangazi, kipupwe, vuli na masika. Halafu mwezi nao una mzunguko wake kwenye vituo vyake 28, na ndio maana unazunguka, ikifika siku ya 29 unakuwa kama hauna kituo, na siku ya 30 ndio pale tunapoanza kuvutana, jua kwamba umeandama au haujaandama, itategemea hali ya mawingu na kukingwa na vitu mbalimbali. Alafu tena ikifika 30 umemaliza kazi, unaanza tena tarehe mosi katika hatua zake nyingine za vituo 28, nao una mzunguko wake. Vyote kullu yajri li ajali musamma, vyote vinatembea kwa muda uliopangwa. Na ndio maana tunapata mwezi, tunapata mwaka, tunapata wiki, tunapata siku, tunapata masaa, yote inapatikana kwa mahesabu. Hasa hapa pana jiografia na pana hesabu, vyote vimekutana hapo. Kama kidogo skuli ulitoroka toroka na geography ilikupiga chenga, na kama hesabu zimekupitia kushoto, basi tutakuwa tunampulizia gitaa, tunampigia gitaa mbuzi Au tunampigia tarumbeta ng'ombe ili tumcheze. Twende ndio hivyo hivyo. Kullun yajri li ajalin musamma, vyote vinakwenda kwa muda uliopangwa, na wako waliosema kwa muda uliopangwa mpaka siku ya Kiyama vitakuwa vimemaliza kasi yake. Jua litakuwa halina uwezo tena wa kufanya kazi, mwezi utakuwa hauna uwezo tena, dunia haina uwezo tena, mwisho. Wale waliopita Kiyama wamesema hivyo, wale waliopita kwamba ni mzunguko wa mahesabu haya kila siku na kila mwezi na kila mwaka. Ala, ieleweke, huwal azizul ghaffaru, yeye Mwenyezi Mungu ndio mshindi wa kila jambo na ni mwingi wa msamaha. Wanadamu wanapokosea uwasamehe. Kamalizia Ghaffar, kaanza na Aziz. Kule Azizi Hakim, huku Aziz Ghaffar. Hapa anatoa matumaini kwamba kwa muda huu tuliouweka wanadamu humu ndani wanaishi kwenye dunia, neema zote hizi tulizowapa, lakini pia wakati mwingine hukosea wakakosa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hasa anatoa matumaini, wanapokosea binadamu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bado anayo sifa kufanyaje? Ya kusamehe. Ni mshindi, hashindwi na jambo, lakini ukimbembeleza ukamuomba na nini, naye anayo huruma ya kusamehe. Usimuogope mpaka ukashindwa kutubu, na usideke mpaka ukasema atakusamehe kwa lolote lile. Kila wakati uwe unanyatia katika hii dunia pole pole, unatazama wapi ufanye nini, uende kwa tahadhari na kwa balance, eh? Khalaqakum min nafsin wahidatin, kakuumbeni kutokana na nafsi moja. Na huu pia ni uwezo wake mkubwa alioufanya kuwa source ya binadamu, chanzo ni kimoja tu. Sasa hivi wamekuja watu wana challenge sana kusema kuwa Adam kama alikuwa mweusi kazaa vipi watu weupe, na kama alikuwa mweupe kazaa vipi watu weusi. Wako wanao challenge wana sayansi siku hizi kusema kwamba haiwezekani wa Afrika watokane na Adam huyo huyo, wa China watokane na Adam huyo huyo, wazungu watokane na Adam huyo huyo, Wahindi watokane na Adam huyo huyo, haiwezekani. Wanakataa. Dini zote tatu, Uyahudi, Kristo na Uislamu, zinakongamana kwa mafundisho yaliyopo kwamba Adamu ni mmoja na wote wametokana na huyo. Kana mambo. Khalaqakum min nafsin wahida, kakuumbeni kutokana na nafsi moja. Thumma ja'ala minha zawjaha, kisha akafanya kutokana na nafsi hiyo hiyo mwenzake. Mwenzake wazee wa zamani wametafsiri mkewe, alafu wakaulizwa kamuoa wapi, alipeleka posa kwa nani? Wakajibu, lakini kwa maburungutu ya kutisha kabisa. Nasema alimposa kwa Mungu Adamu Hawa. Akaulizwa unayo mahari ya kutoa? Akasema sina. Akaambiwa chungulia kwenye arshi utakuta jina la mtu, ukilitaja hilo basi ndo mahari yake. Akachungulia akakuta imeandikwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Akamsalia Mtume sijui mara ngapi, akamwambia basi hayo ndo mahari. Mambo yamo kwenye baadhi ya watu wana sambaza sambaza madubara kama hayo, eh? Magumu kwa kweli kuyatetea, inataka uwe na akili iliyokwenda mental kidogo ndio uweze kutetea mambo kama haya, eh? Kazi yake ngumu sana. Basi akaumba mwenziwe. Sasa ulitaka afanyeje? Ampose wapi? Alipe mahari gani? Ampe nani mahari? Halafu karamu akishawafanya wale nani? Njiwa. Utakula nani sasa karamu ya harusi? Shangwe nani atasherehekea? Malaika. Watafanyaje? Watapiga dufu. Amempata mweupe mweupe kama manga. Watafanya hivyo malaika. Kila ukizitafuta maana harusi na shamra shamra itakupoteza tu, utapata tabu kidogo. Lakini haya wengine ndio wanajaribu kutetea tetea kwamba ilifanyika harusi na nini. Sisi tunasema mwenzake. Sajaala minha, akafanya kutokana na hiyo hiyo nafsi moja zaujaha mwenzake. Na hiyo tena kuna ile hadithi inayosema ilikuwa mbavu moja ya Adamu ilichukuliwa akatengenezwa Hawa na nini, ambayo iko kwenye Biblia na baadhi ya vitabu vya Kiislamu vimepenyeza penyeza hadithi hizo za kusema mbavu ya Adamu ilichukuliwa Akatengenezwa nani? Akatengenezwa Hawa. Lakini Qurani haizungumzi hivyo. Nasema tu khalaqa minha, akaumba kutokana na hiyo hiyo nafsi moja mwenzake. Nafsi sio mwili, nafsi yani ile roho ni moja tu ya mwanamke na mwanamume. Ilikuwa roho moja ikakatwa vipande viwili, kipande kimoja akapewa mwanamke, kipande kimoja akapewa mwanamume. Mwili kila mmoja akapewa na wake. Roho ni ile ile moja, na ndio maana roho ya mwanamume na roho ya mwanamke ni ile ile. Na ndio maana ukiua mwanamke, ukiua mwanamume, ndio umetoa roho tu, kwa sababu roho ina thamani sawa. Miili inatofautiana, lakini roho zina thamani sawa sawa. Kwa hiyo nafsi hapa ni roho, sio mwili. Wa anzala lakum minal an'ami, tunakuja tena kule, na akakuteremshieni nyinyi kutokana na wanyama fugwa. Sasa neno anzala hapa linatupeleka kwenye yale ninayoyasema kila siku. Sasa baadhi ya wanazuoni wako waliopita kidogo kwa tafsiri ya mbali wakasema hawa mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia waliteremshwa kutoka mbinguni. Hii sasa si mnaona nyie kisa cha Nabii Ibrahim kile alipokuwa mchinje mwanawe, so akashushwa kondoo. Kwa hivyo na maana hawa walikuwa juu kule wamekaa, ng'ombe yuko juu kule. Hii na hayo kidogo inataka akili leo wahi kufika mental iweze kutetea hoja kama hizo eh? Angalau ungesema chuma kilikuwa mbinguni, lakini kwa sababu kila tukienda juu kisayansi tunakuta mambo fulani. Kwa mfano oxygen hakuna, inapungua. Kila ukienda kilomita 100 juu kutoka usawa wa ardhi, oxygen inapungua kwa 1%. Ukishafika kilomita 1000 kuna sehemu inaitwa oxygen zero. Hata ndege zikipaa sana huko inabidi lazima sasa ile oxygen iongezwe ndani ya ile ndege mle ndani, kwa sababu hamna namna, hewa hakuna hewa. Sasa hao wote wanaosema wanahitaji hewa ya oxygen wataishi vipi huko juu? Hakuna maji, hakuna majani. Maisha gani hayo? Lakini ukisema hivyo kwamba unaleta sana science, haya mambo ya uwezo wa Mungu. Si hatusemi Mungu hawezi, tunachosema ndivyo inavyoweza kuelezewa hivyo. Kwa hoja ipi? Uwezo wa Mungu mkubwa, lakini hoja. Wa anzala minal ana lakum, akakuteremshieni nyinyi minal an'ami, katika wanyama fugwa. Kuwateremsha hapa manake kuwashusha hadhi, wakakubali kutii amri zenu, yani wakawa chini yenu. Wewe litizame gombe kubwa lile linaongozwa na mtoto mdogo tu, manake wameshushwa daraja kwa ajili yenu nyie. Iwe na ukubwa wao wote wale. Ngamia yule mtizame alivyo na anavyokubali kutii amri za bedui. Yule bedui akipulizwa na upepo anaanguka, lakini ngamia anamsikiliza bedui. Anaam, wanyama. Huyu mbuzi tuwe afanye kasheshe yake, hataki kuvuka barabara. Unajua tabu inayotokea? Mimi siku moja nimekaa pale Amani pale, nikamwona mtu anamvusha mbuzi barabara. Yule mbuzi hataki kuvuka, kila akimvuta ana zile hand brake za miguu kama stand ya huyu jamaa anapiga hivi, anakaa hivi, Muhammad, unajua ile anapiga miwili huku miwili huku, hatoki. Jamaa mwisho unajua alichukua ile kamba ya shingo akaizonga kwenye miguu akamtia hapa. Miguu miwili akaweka hapa, miguu miwili akaweka, akasema anavuka naye hivi. Lakini kumvusha twenzetu hivi. Na kondoo ndo sijui itakuwa vipi akikukatalia. Wabishi wanakuwa wale. Sasa lakini Mwenyezi Mungu kawashusha, wamekuwa dhalili, tunawaendesha tunavyotaka. Ndio anzala lakum. Na hiyo lakum peke yake inasaidia kwa ajili yenu. Kashusha kwa faida yenu. Thamaniata azwaji, 8 pea. Lakini anayetaka kung'ang'ania kwa wameshushwa kutoka mbinguni, basi haya anaendelee kusema hivyo. Lakini sisi hatuioni maana yake kuwa ni hiyo Amewashusha manake amewafanya nyinyi muweze kuwatii, kuwaendesha na kuwatumia mnavyotaka Thamani ya tazwajin, pea 8. Kazitaja pea 8. Unaona neno azwaji hapa hakusudii mke na mume, anakusudia pea, yani wenza, jike na dume, jike na dume, jike na dume. Ndio sema ile zauji si lazima iwe kamuoa, kwani ng'ombe anaoa wapi? Mbuzi anaoa wapi? Ngamia anaoa wapi? Si mwenzake tu.
Tumefahamiana? Sio nikahi, si lazima iwe nikahi. Azwaji 8, ngamia jike na dume wawili, ng'ombe jike na dume wawili, wameshakuwa wanne, mbuzi jike na dume wawili, wameshakuwa sita, na kondoo jike na dume wameshakuwa wawili, wangapi hao? Wanane. Ndio thamani ya azwaji. Ngamia jike na dume, ng'ombe jike na dume, mbuzi jike na dume, na kondoo jike na dume, ndio thamani hata azwaji. Na ndio hii inaleta mzozo kidogo kwa jamhur katika na Abu Hanifa, Mungu awarehemu wote hao wanazuoni wakubwa kubwa, kwenye mambo ya kuchinja udhiya. Sasa kwenye udhiya wanazuoni walio wengi kama Maliki, Shafi na Hanbali kwa upande wa Sunni wanasema achinjwe ama ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, kwa sababu hawa ndio an'am. Thamaniata azwaji ndio hapa, hakuna kuchinja mwingine. Abu Hanifa anasema hata nyati unaweza kuchinja, hata twiga unaweza kuchinja, hata swala, hata digidigi, paa. Lakini wale si an'am, wale alwuhushu. Wa idha alwuhushu hushirat, wale ni wanyama porini, hawamo katika an'am wale. Lakini asema katika rai yake, kwani si kitoweo? Kwani ukichinja nyati siku ya sikukuu au siku ile ya Idi ya mfungo tatu watu hawatokula? Tena wanaweza kufurahia kuliko huyo ng'ombe uliomchinja wewe. Kwani ukichinja twiga, na twiga sijui unamchinja vipi, hatari kweli ule jamaa na shingo lake le, labda umwinde, wanamkata miguu kwanza eh? Mashaka makubwa mnamuonea. Digidigi na nini, yeye kakubalisha mpaka wale. Hata katika hakika kaenda koto kukapita tu yeye kwamba hao ni wanyama wana, lakini jamhuri wameng'ang'ania thamani ya azwaji ni ipe ya nane, wale hawamo. Yeye amefika mbali akasema mpaka mbuni. Mbuni, mnamjua mbuni, yule ndege mwenye shingo refu yule mbuni. Zamani Bwana Hamid tumetumia sisi senti 5 ilikuwa na mbuni eh? Au pesa gani ilikuwa na mbuni? Mbuni. Mbuni ilikuwa senti ngapi? Saa 8 ndio senti 20 eh? Ile rangi kama ya kijani kijani. Ndio. Ala kul hali mbuni. Kwa hivyo yeye kasema mpaka mbuni anaweza kachinjwa. Hawa jamhuri wanasema thamani ya tazwaji. Yakhluqukum, anakuumbeni nyinyi, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu, khalqan min ba'di khalqin, umbo baada ya umbo, fi dhulumatin thalath, katika viza namna tatu. Hii tutakuja kuirudia kwa inataka wakati mrefu kabisa. Dhulumati ni viza. Wamevisema watu wataalamu kwamba ndani ya matumbo ya mama yetu tunaingia kwenye kiza cha kwanza, kiza cha pili na kiza cha tatu. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndio Allah mola wenu, lahul mulku, ni yake mamlaka. La ilaha illa hu, hapana abudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Fa anna tusrafun, basi vipi mnageuzwa mkamwabudu mwingine asiyekuwa nani? Allah. Fa anna ay kaifa tughayyaruna, kaifa tusrafuna, vipi mnageuzwa nyinyi, mnapelekwa upande uliokuwa siwo wa kwenda kumwabudu asiyekuwa Allah eh? Tufike hapa inshallah taala, lakini tutakuja kuianzia tena hii aya hasa hapa yakhluqukum fi butuni ummahatikum, wallahu a'lam.